Mchezo umekamilika, wana Simba hivi sasa mmeondoka na ushindi. Furaha inazungumzaje?
Furaha ni mzuri sana. Wenzetu wanashinda kesi, sisi tunashinda mechi.
Wenzenu
Wanashinda kesi, sisi tunashinda mechi. Mwisho wa siku tutajua nani bingwa.
Kwani swala la Damaro pia limewauma?
Sisi tume nini?
Naona nimekuuliza swala la mechi kwamba umelizungumzia.
Tutajua mwisho wa msimu nani bingwa kati ya kesi na mechi.
Yeah. Lakini wenzenu wanatamba huko kwamba mmepeleka wanasheria lakini hamjafua dafu.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Sasa hivi focus yetu, naomba viongozi kwamba focus yetu iwe kwenye michezo ambayo iko mbele yetu. Kwa sababu ndani ya mwezi wa 4 tuna michezo kama si mitano, huu ulikuwa watano, wewe tuna michezo minne ndani ya mwezi wa 4. Kwa hiyo naomba viongozi, wachezaji pamoja na mashabiki wote kwa ujumla kwamba focus kubwa tuipeleke kwenye hii michezo, kwa sababu tusiposhinda kwenye hii michezo maana yake tutapoteza ile hata ramani ya ubingwa. Katika timu ambazo zimetunyima ubingwa msimu ulioisha, Coast nayo ikiwemo. Ndani ya KMC pale hakuna asiona kilichotokea msimu ulioisha. Kila mtu aliona mechi ilisha goli 2-2. Kwa hiyo binafsi hii ilikuwa mechi kwangu ya kujifunza kwamba kama Simba ile msimu ulioisha tulipata goli 2-2, leo itakuwaje?
Ni kweli ratiba imewabana?
Ukiwa na wachezaji wa kuungaunga atasema ratiba imekubana, ila kama una wachezaji kweli huwezi kulalamika kwa sababu timu ina wachezaji 30. Kama unavyoona mwenyewe leo tumefanya rotation ya baadhi ya wachezaji hawajacheza. Kwa hiyo ndio maana halisi ya timu kubwa. Leo timu kama umesajili magarasha ndio hivyo, utalaumu kila mtu, utalaumu marefa, bodi ya ligi, sio nani, wote tutalaumu.
Tunasikia bwana mnataka na nyie mfanye usajili kwa baadhi ya wachezaji.
Wachezaji wa
Wabadilishe yani kutoka raia za kigeni wawe wa Tanzania kama walivyofanya kwa Damaro Yanga Africa.
Mimi sijalisikia hilo. Kama
Lakini si mnatamani?
Sidhani. Mimi nachoona kwamba jambo la msingi kwamba ni kufocus kwenye michezo ambayo iko mbele yetu. Unajua ubingwa hii ni mara ya 5 kama tutapoteza. Kama tutapoteza mara ya 5 maana yake tutakuwa tumejikosea heshima. Kwa sababu uwezo tunao, nia tunayo na wachezaji pia tunao. Timu nzuri tunayo ambayo hawezi yaani Simba Tanzania timu ya kuifunga ni refa, sio mtu mwingine.
Shukrani sana.
Asante sana.